Shalom shalom, karibu sana katika chaneli yetu ya Adela Online Ministry, tujifunze neno la Mungu kwa pamoja. Siku ya leo tujifunze kuhusu madhara ya kunung'unika. Madhara ya kunung'unika mbele za Mungu. Kunung'unika ni hali ya kusikitika, ni hali ya kulalamika, ni hali ya kulaumu kwamba kwa nini mimi. Unalaumu, unamlaumu Mungu, unamsikitikia Mungu, unatafuta huruma ya Mungu kwa njia ambayo sio sahihi. Hayo yanaitwa manung'uniko. Kuna madhara mengi unaponung'unika. Unaponung'unika unajisababishia kupita njia ya mzunguko juu ya maisha yako. Unaponung'unika unamweka Mungu awe mbali, akusubirie wewe uache kunung'unika ndipo ajitokeze. Unakuta mtu yupo kanisani anaomba, analia, unasema huyu mtu amevuviwa na Roho Mtakatifu, lakini kumbe yupo ananung'unika. Mungu, kwa nini mimi umeniacha nateseka? Mungu, kwa nini mimi napitia haya? Mungu, kwa nini? Mungu uko wapi? Mungu, na kwa nini hivi na hivi? Mungu hivi na hivi, Mungu hivi na hivi. Lakini unakuta mtu mwingine jirani yako anaomba, sasa Mungu nakushukuru pamoja na hii changamoto, lakini Mungu wewe ni mwema bado, wewe ni Baba, wewe ni Mungu unayetenda. Mungu ataanza kumsikiliza yule ambaye anashukuru, anamtukuza Mungu kutokana hata kama anapitia kwenye ile shida. Kwa hiyo kitendo cha wewe kunung'unika kinamweka Mungu mbali, kinamsogeza Mungu mbali. Mungu anaenda mbali kwa sababu wewe unanung'unika. Kwa hiyo ukisoma neno la Mungu katika Hesabu 21 mstari wa 5, neno la Mungu linasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku toka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Mungu ana hasira sana na watu wenyewe wananung'unika. Mungu hapendezwi na mtu ambaye ananung'unika. Mfano hao wana wa Israeli, sehemu ya kilomita 215 ambayo ilikuwa inatakiwa watoke Misri kwenda nchi ya Kanani ni kilomita 215 tu, lakini walitumia miaka 40 kwa sababu ya kunung'unika. Na manung'uniko yao yakasababisha kwamba wasimwamini Mungu, wajitengenezee miungu mingine. Yaani mtu anakuwa na mashaka na Mungu wake anayemwabudu. Kwa hicho kitendo kilimuuzi Mungu, wakajikuta wanazunguka muda mrefu kwa njia ya mzunguko. Kwa hiyo kitu ambacho kisababisha pia Wanaisraeli wakapita njia ya mzunguko ni kwa ajili ya kumkufuru Mungu kwa kunung'unika, kujitengenezea miungu, kutokuwa na imani na Mungu wako ambaye unamwabudu. Kwa hiyo manung'uniko hata kwako wewe mpendwa yatakusababishia upite njia ya mzunguko. Mungu hatajitokeza kwako mpaka uache kunung'unika. Unaweza ukawa unaomba, unalia, unalia, unalia na kulia, lakini umwambii Mungu unataka nini. Ndio maana Mungu anasema njoo na hoja, njoo tusemezane. Wewe usiende kwa Mungu tu unaangua kilio, yaani Mungu hakuelewi sasa huyu analia nini? Mungu hivi hivi hivi, Mungu haelewi unataka nini. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kwa hoja, nenda mbele za Mungu kwamba msemezane na Mungu, uache kunung'unika ili upokee majibu yako. Acha kunung'unika ili Mungu akusogelee. Mtukuze Mungu hata katika lile jambo ambalo unapitia ambalo ni gumu sana kwako, naye Mungu atajidhihirisha, naye Mungu ataonekana kwako. Asante sana. Ulikuwa na mimi Adela Mgalla katika chaneli yetu ya Adela Online Ministry. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya kupata masomo mengine, na Mungu akubariki.